Kidole ni mfano wa injini tofauti zilizobeba akili tofauti, ambapo ukiviunganisha vyote vinaleta mengi, japo ukizidisha unamkufuru Mungu. Hata hivyo, akili nyingi huharibu maarifa, maana Mungu muumba kaumba akili moja, na katika kila akili moja, mfano katika vidole vitano, vina ufundi wake na mawazo yake. Hata hivyo, milima itabaki kuwa milima na watu watabaki kuwa watu, kama mfano wa milima, na milima hayakutani, ila binadamu hupatana. Ila tofauti zao huwa vidole. Hebu angalia vidole vyako vitano, havilingani kabisa, ijapokuwa watu na fikra zao tofauti tofauti. Kama mtu hajui hili, yule anajua lile, na kama huyu hajui lile, yule ajua lingine. Ushaona sasa, unapochanganya vidole vyote sasa, kwa jumla watu wajua mengi sana, japokuwa kwa ushirikiano wa vidole vitano visivyolingana, kwa mabano utofauti na kulingana kwa vidole, na kila mmoja ana wazo lake tofauti tofauti katika kila kidole, na kidole kinazidi kidole kingine kwa wazo. Kwa mabano, watu sio sawa, ila hawatolingana kamwe na vidole. Na vidole kati ya kimoja kiitwacho kidole, ila vidole kati ya kimoja kidole, kila mmoja na fikra tofauti, japo mkongwe gumbwa halisi. Samahani, kila mja na fikra tofauti, japo mkongwe gumba halisi. Mfano ni kama kidole cha kwanza kina wazo, labda cha pili kina zaidi ya wazo, na hiki cha tatu kinaweza zidi kingine, hivyo hivyo hadi vidole vikamilike kwa vidole vitano, kidole kimoja kimoja hadi kidole kingine hadi kifikie cha tano. Hata hivyo unapata fikra na kujua ya kuwa watu wamebeba mengi, ambapo wakiamua wanaweza kuwazidi hata wale wa Marekani au nchi geni, ambapo wengi hawajapata kujua utofauti tu, kujua utofauti kuwa havitoshani. Samahani. Wengi hawajapata kujua utofauti wa vidole hivi vitano, japo wanaviona tu kuwa havitoshani na kulingana.